Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi trilioni 1 ambayo ni sawa na asilimia 99.5 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 1 na bilioni 40 katika mwezi wa April. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Fredi Mwanjala.
Cha miezi 10 kuanzia Julai 2015 hadi Aprili 2016, jumla ya shilingi trilioni 10.92 sawa na asilimia 99 ya lengo la shilingi trilioni 11.02 yamekusanywa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu mwenendo wa makusanyo ya mapato, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Alphayo Kidata amesema mamlaka hiyo inaendelea na jitihada za kuhakikisha inafikia hatimaye kuvuka lengo la makusanyo kwa mwaka wa fedha 2015-16 licha ya changamoto kadhaa zilizopo.
Wananchi wengi sasa wameitikia wito wa kuanza kutumia EFD machines ili kuweza sasa serikali kupata yale mapato yanayotokana na VAT, lakini pia na ule mwamko. Lakini pia tumeendelea kusisitiza kwa wale ambao hawafuati sheria hususan za matumizi ya EFD, tunawachukulia hatua. Kwa mwezi huu kuna wananchi karibu 300 wamekutwa na hatia hiyo.
Amesema kwa kipindi cha miezi miwili iliyobakia, TRA imedhamiria kukusanya zaidi ya shilingi trilioni 1.4 ili kufikia na kuvuka lengo la mwaka 2015-16 ambalo ni shilingi trilioni 12.3, huku wakiendelea kudhibiti wafanyabiashara wanaokwepa kutumia mashine za kielektroniki za EFDs kwa kuwakamata na kuwatoza faini ama kuwafikisha mahakamani.
Hili taifa ni la Watanzania wote. Kwa hiyo kila mwananchi ana nafasi yake ya kutekeleza wajibu wake, hususan pale unapokwenda kununua bidhaa yoyote ile.
Kwa mujibu wa kamishna mkuu wa TRA, zaidi ya wafanyabiashara 300 nchi nzima wameshakamatwa na kutozwa faini ya shilingi milioni 746 kwa makosa ya kutotoa risiti, kutoa risiti yenye bei pungufu na kutumia mashine za kielektroniki, huku baadhi ya wafanyabiashara miongoni mwao wakikamatwa na wakihukumiwa kifungo ama kulipa faini. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.